Dhahabu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 imekamatwa bandarini Dar es Salaam na uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ikiwa njiani kusafirishwa kinyemela kupelekwa Zanzibar bila ya nyaraka zozote. Raymond Nyamwihula anatufahamisha zaidi.
Na nadhani under,
Dhahabu iliyokamatwa ina uzito wa kilogramu 6.44 katika eneo la bandarini, sehemu inayotumiwa na abiria wanaosafiri kwenda Zanzibar, wakiwa na miche mitano ya dhahabu. Wahusika ni Jaffer Hussein na Akif Mohamed, ambayo wanatajwa walikuwa wanataka kuisafirisha dhahabu hiyo kinyemela. Na hapa mkurugenzi wa TPA Mhandisi Deusdedit Kakoko anaeleza hali halisi.
lakini haya tupeane taarifa, yaani mkishashika ni maelekezo. In fact maelekezo yoyote ni kwamba tukio lolote ambalo linaelekea kuwa na uzito ni lazima litolewe taarifa kwa mkurugenzi mkuu. Hata yale vichwa treni yaliposhuka yale sio ya kawaida, yalipaswa kutolewa. Wao kandarasi wanaita vitu sio vya kawaida, tuambizane. Yani sio, ni kitu ambacho kina national interest, sio kitu ambacho hata kikisikika tu kimesikika. Hapana, ndio maelekezo ya serikali tulionayo. Kwa hiyo vyombo vyetu hivi nyie ambao mko mhakikishe tunafanya hivi. Kwa hiyo hayo mengine si nasikia tu barabarani, nakuwa sielewi, lakini nadhani mdocument na hata mnapopeleka kule iende na barua
Mkaguzi wa madini bandari ya Dar es Salaam Omar Puma Saif anaeleza utaratibu unaotakiwa kufanywa pindi madini yanaposafirishwa kuelekea Zanzibar.
Tunahakikisha mtu akienda Zanzibar na madini haya awe na export permit, awe amelipia mrabaa serikali, kwa sababu pale ni nje ya nchi. Mtu akifika Zanzibar anaweza kwenda Komoro, akaenda wapi, sababu kule hakuna ukaguzi wa madini. Na kwa sababu dealers license inatolewa kwa sehemu husika, inawezekana dealer wa Zanzibar akafanya kazi Tanzania. Hata ukiwa leo dealer Tanzania, ukipata dealers license ya Arusha, huruhusiwi kufanya kazi Dar es Salaam na dealers hiyo kufungua duka Dar es Salaam. Sasa kwanza ni Zanzibar, huyu ni Zanzibar, alafu leseni yeye ni ya viwanda vya biashara, sio ya madini.
kama bunduki yani.
Na madini yanatoka nayo Tanzania. Kwa hiyo leseni yake sio halali.
Jeshi la polisi linaendelea kumsaka dereva aliyewabeba watu hao wawili akiwa na Noah yenye namba za usajili T434 BRG linaloshikiliwa na polisi, ambapo dereva ametoroka.